Polepole ni mmoja wa wanasiasa wanaojua kuchanga vizuri karata zao, wanajua kucheza na upepo. Nakumbuka alipokuwa katika Tume ya Mabadiliko ya Katiba wakati ule, ile tunaita Tume ya Warioba, alivuma na alivuma kwa sababu alisoma upepo, na alisoma upepo akaenda na wimbi la maoni ya wananchi, akasifiwa, akapongezwa, akapendwa, akaonekana. Likaja kutokea wimbi jingine katika utawala wa awamu ya tano wa Rais John Pombe Magufuli. Polepole aliteuliwa ghafla tu kutoka popote alipokuwa, akafanywa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Ghafla Polepole yule tuliyemjua kwa hoja zinazosimamia maslahi ya wananchi, Polepole yule tuliyemjua aliyetetea katiba mpya, Polepole yule tuliyemjua aliyekuwa anazungumzia mabadiliko, ghafla akaanza kuimba lugha ya Rais Magufuli, lugha ya udikteta, lugha ya kuumiza watu, lugha ya kutokujali haki za watu, lugha ya kupuuza utu, lugha ya kujali tu madaraka.